Magumu yaliyokupata wewe yalikupata kwa sababu mimi nilikataa utekaji.
Hii ni speech aliyoitoa Bishop Gwajima baada ya kuonekana kwa mara ya kwanza kanisani kwake lililopo Ubungo Kibwa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni baada ya miezi kadhaa kushindwa kusimama katika madhabahu hiyo toka kanisa lilipofungiwa tarehe 2 Juni mwaka 2025 na kufunguliwa Novemba tarehe 24 mwaka 2025 baada ya agizo la Waziri Mkuu Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba. Sasa Bishop Gwajima tayari amesharejea, lakini wengi wamestaajabishwa na speech yake aliyoitoa jana, ambapo alionekana kushikilia msimamo wake na kusema kwamba misimamo ambayo ilimpelekea kuingia katika matatizo ndiyo misimamo hiyo hiyo ambayo amerudi nayo na hatotetereka. Sasa hii ni speech yake ambayo aliitoa usiku huo kupitia madhabahu ya kanisa lake. Sasa nikuache nisikupotezee muda, uitazame mwenyewe alafu uniambie kwenye comment maoni yako juu ya alichokizungumza jana kupitia madhabahu yake.
Magumu yaliyokupata wewe yalikupata kwa sababu mimi nilikataa utekaji. Umenielewa eh? Yalikupata kwa sababu mimi nilikataa, mpaka leo nakataa vile vile. Umenielewa? Mpaka leo nakataa vile vile, mpaka leo. Si ukae, si ukae ulegeze makongolo hapo.
Sasa nadhani umeona namna gani waumini wake wamempokea kwa ndelemo na vifijo, na hizo zilikuwa ni shangwe kabla Gwajima hajapanda madhabahuni na kuweza kuhutubia. Niambie kwenye ukurasa wa comment maoni yako ni yapi. Mimi ni the baddest boy Mbabe Ninja in town, Duncan 99. Usisahau kutufollow kupitia mitandao ya kijamii, Instagram natumia Duncan 99, lakini pia Landlord Online. Thanks for watching. Bye bye.